Safari hii nitatafuta mpangaji mwenyewe. Yaani sasa hivi situmii dalali wala nini. Mpangaji namtafuta mwenyewe. Tena kama vipi nitatumia nani WhatsApp. Nitaambia napangisha nyumba kwa bei fulani. Sio lazima dalali bwana. Dalali yeye anachoangalia si hela. Yeah. Ana shida hiyo. Yeah.
Baby, leo kuna surprise nzuri sana. Nadhani utaipenda.
Surprise gani?
Utaipenda tu. Surprise! Baby, vipi? Mbona unashangaa? Au hujaipenda zaidi yenyewe?
Umepanga hapa?
Ndiyo, kwa kuna tatizo?
Hamna mpenzi. Pazuri.
Kweli?
Pazuri.
Maana wewe uliniambia nikutafutie nyumba na nyumba hii hapa nimekutafutia. Ulisema unataka nyumba yenye fence nzuri sana. Akisema lazima leo mpenzi wangu nimwandalie zawadi nzuri sana. Nyumba ni nzuri, hata mimi pia nimeipenda baby.
Hata mimi pia nimeipenda.
Kweli?
Yeah.
Basi twende ndani ukapaone.
Sawa, tangulia. Wewe basi na mwenyeji ulopanga uliochukua.
Sawa, twende.
Hakika ilikuwa tukio zito sana.
Yaani kwa sasa hivi nilichoamua tukae tujenge familia na sio muda tutafungua biashara kubwa sana. Wewe unataka nifungulie duka gani?
Mimi sasa. Mimi nilitamani, unajua tena masuala yangu mimi haya sana sana nini, kwa tamani nifungue duka moja la fashion. Masuala ya fashion, vipodozi wale mikorogo mikorogo yote wale wanawake kujichubua wote. Napenda sana mpenzi wangu. Oh, nitakufungulia kitu fulani, nitakufanyia kitu fulani, lakini hamna ambacho kinatekelezwa.
Wewe hata sijali mpenzi wangu. Yaani kwa sasa hivi nimeshaamua hizi tu zikawa zawadi za uongo, lakini kwa sasa hivi nimeamua nitakufungulia. Na wala sio muda.
Hakika tumepata zinga la kama mwanamke. Wewe bwana ni superwoman. Spaghetti.
Wewe unanisifia kina.
Unafahamu?
Huyu mama vitumbua anajua kupika. Yaani kitumbua kila utamu hadi kichogoni.
Baba mwenye nyumba, hela yangu nilokugawia miezi 6 ya kodi, naomba nipunguze angalau nusu tu niondoke kwenye nyumba yako. Nyumba yako imenishinda baba.
Ni unachekesha. Unachekesha kuna bwa kwa mbali. Nyumba yangu inatisha.
Ndiyo imenishinda babangu, naomba tu nipunguze nusu ya kodi niondoke na mume wangu.
Wewe usijichetue. Sawa, mimi hela nishatumia.
Niambie shida nini kwenye nyumba? Eti oh, naomba hela nusu, hela nusu. Hela nusu kivipi? Wakati tushaandikishana na mkataba upo hapa.
Leo wakati nimekaa mimi na mume wangu, kuna watu wa ajabu, sijui mizukule, sijui majini wametokea na wanadai kwamba ile nyumba sio ya kwao. Kwa hiyo wewe unavyoonekana wewe ni tapeli, ile nyumba sio ya kwako, si ndio?
Hey. Wewe vipi? Awe. Hivi wewe ngoja nikuulize kitu. Kila kitu ninacho, nina hati ya nyumba hiyo. Sasa itakuwaje sio yangu kama mimi namiliki kila kitu cha ile nyumba? Wakati wewe mwenyewe kabisa unajua ile nyumba yangu.
Kwa babu wewe sikia wewe. Acha kuimba ngonjera. Tugee pesa yetu tuondoke. Mambo mengi ya nini sasa?
Pesa gani?
Nyongo pesa gani wala pesa gani?
Nisikize kwa makini. Naomba hela yangu nusu niondoke, nimeshachoka kukaa kwenye ile nyumba. Kwanza wewe baba unavyoonekana wewe ni mshirikina.
Hapo unanitukana sasa. Yaani hapo kama umekuja kiamani, tulia tuongee kiamani. Ukianza kusema mimi mshirikina, naweza nikakushtaki. Ah, tuongee kipoint hapa. Hiyo nyumba mmesema ina shida.
Ndio.
Sasa nawapa honyo. Mimi nikuta nakula hapa. Najinadafua, eti najinadafua, najidadafua. Natoka hapa mguu wangu mguu wenu. Sasa ole wenu nisikute kitu chochote. Mtanitambua na hivi vitumbua mtalifanyie. Okay?
Sawa, twende.
Unaongea sana, tutoke vipi wewe?
Ah. Yuko wapi sasa huyo mtu? Nataka mnionyeshe. Anayesema nyumba yake kabla sijamshtaki nimuone kwanza yuko wapi? Funga mlango majirani wasitushangae huko.
Sikia. Tulimwacha pale.
Yuko wapi sasa?
Jamani kweli sisi tunasema kweli. Alikuwa pale, sisi hatudanganyi baba mwenye nyumba.
Oya nyie sikieni. Kama ni vichaa vimewapanda mimi nitawafuruga. Yaani mmenitoa kule nilikuwa nimejirelax napunga upepo alafu mnaleta mambo ya mpalambwinda au si? Yuko wapi huyo mtu nionyesheni?
Wewe alikopo pale.
Ah.
Sio sasa kaenda wapi?
Na dume nzima eti alikuwepo pale sijui kaenda wapi. Haya kaenda wapi sasa?
Baba mwenye nyumba, mimi nakuomba tu nipunguzie nusu ya kodi yangu nilokaa hapa niondoke, amenishinda tu kwenye nyumba yako baba mwenye nyumba.
Au sio? Yaani umefunja, yani kwanza umenisumbua alafu nikurudishie kodi yako. Au nikushtaki? Ungejua wewe kichaa usingekuja kupanga hapo, ungeenda kupanga huko sehemu nyingine.
Mume wangu.
Awe.
Unasikia?
Mume wangu naogopa.
Unaona?
Eh?
Unaona hiyo?
Oe, nani anapiga kelele huko?
Mume wangu naogopa.
Kwa hiyo mmeanza kunipiga au sio?
Wapi? Wapi?
Sema ukweli. Nataka kusema ukweli wako sasa hivi hapa. Hiyo nyumba ni ya nani?
Nyumba yangu jamani mimi. Hii nyumba yangu nimetafuta wenyewe kwa ajili.
Bado unadanganya?
Ah, nitasema ukweli.
Sema ukweli wako.
Nitasema. Nitasema ukweli. Mwanangu, hii nyumba sio yangu. Hii nyumba sio yangu kabisa. Nitasema, nitasema. Wewe, nyumba sio yangu. Wewe, nitasema ukweli bwana. Hii nyumba sio yangu. Hii nyumba ilikuwa dada yangu alikufaga. Sasa alikuwa alivyokufa, alimwachia urithi mwanae, mimi nikamdhulumu. Sema nisameheni tu.
Kwa hiyo unamaanisha hii nyumba sio ya kwako?
Sio yangu. Sio yangu kabisa yani. Hata sijui alitafutaje hela.
Sijachanganya hata mchanga hapa. Naomba mnisamehe tu.
Basi turudishe kodi yetu tuondoke tu.
Naomba kodi yenyewe nishakula. Nilimwonga Madu Ashura. Aliniambia nimpe 50,000. Nikampa. Sasa hivi sina hata kitu.
Nawapa muda mfupi mhame. Tokeni kwenye nyumba yangu.
Bwana, ni kodi sio. Kodi yenu nishakula. Naomba mnisamehe tu. Nisameheni bwana. Nisameheni.